Mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, yangu matumaini umzima wa afya. Karibu sana katika exclusive interview, lakini pia harakati mbalimbali ambazo tunazifanya wanathamarati hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina naitwa Omar Mwana wa Salum. Leo ni siku nzuri kabisa ambako tunakutana na mwenzangu hapa kwa ajili ya kukuletea kile ambacho tunakifanya kama wanathamarati. Kikubwa ni kuendelea kuiokoa dini ya Mwenyezi Mungu kwa kufanya kheri mbalimbali kwa ajili ya kuwafikishia basi amali au kwa ajili ya kufikisha vile vitu ambavyo nyinyi mmechukua nafasi kubwa sana kuweza kushirikiana na sisi kukamilisha hiki ambacho tunakifanya. Kwa hiyo karibu sana tushirikiane pamoja katika hili. Naam ndugu, karibu. Yeah, of course leo tutawachukua ndugu zetu moja kwa moja mpaka katika mji wa Kilwa, ndiko ambako tuliweza kuweka kambi huko kwa ajili ya kupeleka juzuu misaafu, lakini pia vitabu mbalimbali vya dini, ili basi tuweze kuhakikisha kwamba hiki ambacho tunakifanya au harakati hizi ambazo tunazifanya au vitabu hivi vinawafikia wale walengo, kwa sababu kama ambavyo unajua mjini kumekuwa kuna harakati nyingi, lakini pia uwezekano wa watu kupata vitu akiwa katikati ya mji ni rahisi, lakini unapotoka nje kidogo ya mji kunakuwa kuna changamoto. Ndio maana sisi tukaamua kufanya hili waweze kuwafikia watu wa Kilwa. Ndicho ambacho tumekifanya kwa siku ya leo. Kwa hiyo hicho nawashukuru sana katika hilo. Ni kweli kama ambavyo ameweza kukwambia mwenzangu hapa, na sasa moja kwa moja tuweze kukuchukua na kukupeleka moja kwa moja katika eneo la tukio uweze kuona basi kile ambacho tuliweza kukifanya tukiwa tumeshirikiana vizuri kabisa na Sheikh Jumaa kutoka kule maeneo ya Majoe. Lakini harakati hizi kama ambavyo tumekuambia kwamba tumekwenda kuzifanya maeneo ya Kilwa. Twende kwa pamoja uweze kuona nini ambacho tulikwenda kukifanya.
Saa 9 sisi tunafika masoko saa 9.
Yaani kama kuna mapungufu yoyote katika darasa lako, kama unakumbana na jambo hili na hili, labda pengine hili linakosekana, kwa hiyo huu ndio muda wake. Kwa hiyo mwelekeze kiongozi ili aweze kuzisikia na kuzichukua, na kama alivyosema kuendelea kwenda kuzifanyia kazi. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Naam.
Kwanza nashukuru kutufikia kama sisi, kutuelekeza mambo kama hayo. Kwa hiyo tunatoa shukrani. La kwanza, changamoto tulizo nazo hapa, ya kwanza vikalio hatuna,
Busati.
ndio kama mlivyoona hivi, tunanunua sijui fanyeje, wengine mnachukua tu, mnachukua chukua tu majumbani mwe mnakuja kutandika.
Nakalia madambi.
Kwa hiyo la pili, maji. Kama ingewezekana basi ilikuwa nipate maji kwa ajili ya udhu. Vijana kama hawa nikiwakusanya hapa saa yote wanakuwa wanataka maji kwenda msalani, fanyaje na nini na nini.
Sawa sawa.
Basi hilo nilikuwa naliomba.
Sasa ni kisima au makalo au nini?
Hata kama nikipata kalo
Na kisima mnatumia cha aina gani? Kile cha mikono huko wanachimba au ya maji ya
kisima inakuwa
Kisima cha kutafuta maji ardhini ni mtihani kidogo,
mabomba?
eh.
isipokuwa kwa darasa kama hili maana yake ni kuwatengenezea tu kalo ambalo lilikuwa yani kalo, yani tuseme kisima cha kalo. Unajua kalo?
Eh.
Yani lile kwa maneno mengine unasema birika.
Ah, yani linatengenezwa kalo linapigwa.
Linapigwa kifusi kizuri, sakafu.
Yaani ongea kidogo kidogo. Madrasa gani ni? Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo siku ya Jumapili tarehe 25 mwezi wa 8 2024. Alhamdulillah, nimejaliwa kutembelea madrasa gani? Madrasa Zamzam ambayo iko katika kijiji cha Naipuli, kata ya Mingumi, wilaya ya Kilwa. Alhamdulillah, tumejaliwa kuwaletea majuzuu na mashaf. Mwenyezi Mungu awalipe kheri nyote ambao mlioshiriki katika kheri hii. Shukran sana.
Sallallahu alaihi wasallam. Amina. Fima hadaita. Amina. Fima afaita. Amina. Fima tawalaita. Amina. Lana min alkhair fima a'taita. Amina. Rabbana shara ma qadaita. Amina. La taqdi wa la yuqda alayka. Amina. Wa la yudhillu man alayta. Amina. Wa la yu'izzu man adaita. Amina. Rabbana wa ta'alaita. Amina. Alhamdu ma qadaita. Amina. Astaghfiruka wa atubu ilayka. Amina. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo tumeweza kukuletea tukishirikiana vizuri kabisa na Sheikh Jumaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba harakati hizi tunazipeleka kwa uzuri kabisa, lakini pia naona nafasi kubwa kuweza kushiriki pamoja nasi. Kabla ya kumaliza, mwenzangu, kama una chochote ambacho unaweza kuzungumza na watu ambao wanatutazama hivi sasa, nini wito wako, lakini pia unawaambiaje kuhusiana na hichi ambacho tunakifanya? Kwa ambacho mimi naweza kuwasihi wale ambao wanatazama harakati hizi ambazo tunazifanya, lakini cha kwanza pia tumshukuru sana Sheikh Jumaa pamoja na marafiki zake kutoka nje ya nchi ambao wanahakikisha hivi vitabu vinatufikia kwa wakati na tunaweza kuvifanyia kazi kama hivi ambavyo tumefanya. Na wewe bila shaka mtazamaji umeona kile ambacho watu wamekipokea, wamekireceive na kile ambacho wao wamekishukuru. Kwa hiyo naamini kuna vitu vingi ambavyo na wewe pia hapa umeviona. Lakini kikubwa cha mwisho ambacho nataka nimalize na wewe mtazamaji ni kuwasihi tu wasisahau kushare, lakini pia wasisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, pamoja na vitu vingi vizuri mtaendelea kuvipata kupitia hapa hapa Thamarat TV. Mimi pamoja na mwenzangu tutakuwa tunahakikisha kwamba tunashirikiana vizuri kabisa katika hili, ili basi tuweze kuwaletea hivi ambavyo vinaendelea kujiri katika mipaka ya Tanzania, lakini pia kama tutaweza kupata nafasi nguvu pia zaidi ya kuweza kuvuka hata katika nje ya mipaka, tukaweza kufika hata Kongo, Burundi, Rwanda, Zambia, kuweza pia kuwapelekea ndugu zetu vitabu. Hizi kheri hazitakiwi kuishia tu hapa hapa Tanzania, lakini kwanza tunaanza na hapa nyumbani, afu vingine vitafuata. Lakini na wewe kama una chochote ambacho unataka kushirikiana pamoja na sisi, una mchango wako wa vitabu, una juzuu na misaafu na vitabu, sira, hadithi, vitu vingine kama hivyo, karibu tushirikiane pamoja katika hili basi kuipeleka kheri hii mbele. Okay, shukran. Chao, hadi wakati mwingine. Langu jina naitwa Marsalo.